Naye Mama Samia ndiye wetu mhifadhi, naye ndiye kipenzi cha wananchi. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Mama Samia ndiye wetu mhifadhi, naye ndiye kipenzi cha wananchi. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tanzania oye! Mama Samia Suluhu oye!
Tanzania yetu ndiye kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu mhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Karume ndiye wetu mhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Mama Samia ndiye wetu mhifadhi, naye ndiye kipenzi cha wananchi. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tanzania, Mama Samia oye! Hatari wololo Suti Tanzania oye! Yena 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 yena, Mama Samia nambari wani. Yena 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 yena, Mama Samia nambari wani. Wololo, hiyo ndio nchi yetu ya wazalendo.
Rais, upande wa pili vile vile tuna chumba cha ICU ambayo itakuwa ina vitanda 10 kama ambavyo inaonekana na kujaribu kuonyesha. Lakini Mheshimiwa Rais, hapo katikati naye tutakuwa tuna vyumba 8 vya consultation rooms. Mheshimiwa Rais, jengo hili ni mwendelezo wa jengo la awali ambapo tunaambiwa lilijengwa mwaka 1950, tumeambiwa nafasi zake ni finyu, ndio maana serikali ikaona kuna ulazima wa kuboresha hizi huduma. Kwa hiyo hapa katikati, Mheshimiwa Rais, kutakuwa kuna muunganiko kati ya jengo la zamani na jengo la sasa. Na katika eneo la katikati tutakuwa tuna ngazi mlalo ambayo ni ramp ambayo inaweza kuwafikisha wagonjwa na watoa huduma kuanzia sakafu ya kwanza mpaka sakafu ya mwisho. Lakini Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, hapo katikati tumekuwa na lift, huduma za lift. Kwa hiyo lift inaweza ikawasafirisha wagonjwa, inaweza ikawasafirisha watoa huduma kuanzia sakafu ya kwanza mpaka sakafu ya mwisho. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, katika hili eneo la katikati tuliona ni vyema tuweke vents ambayo inaweza ikasababisha kuwa kuna mzunguko mzuri wa hewa. Nadhani tumejifunza kwa sehemu kubwa magonjwa ya corona ambayo kwa sehemu kubwa inahitaji mzunguko mzuri wa hewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hilo tumelizingatia. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, vile vile kuna ngazi 4 katika jengo letu ambalo linaweza likawasaidia endapo kutakuwa kuna majanga yoyote ya moto, watu waweze kutoka kwa urahisi na waweze kuokolewa maisha yao. Kwa sababu tunajua kabisa inapotokea majanga ya moto, kabla watu hawajaungua na moto, mara nyingi moshi unakuwa ni janga kubwa na linasababisha kupoteza maisha ya watu wengi. Kwa hiyo hizi ngazi zina ubora ambao unatakiwa, kwa maana kwamba zina milango kwa ajili ya kuweza kuzuia moshi usiweze kuingia pale ambapo watu wanakimbilia na kupata huduma. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, kuna vifaa vya kubaini na Na majanga ya moto pale ambapo inatokea. Mheshimiwa Rais, labda niende kwenye sakafu ya pili ambapo ndio hii hapa kama inavyoonekana, nalo litakuwa lina operating theater moja ambayo ni kama iko hapa kama ambavyo ninaionyesha. Lakini Mheshimiwa Rais, naye vile vile itakuwa na eneo la kujifungulia wakina mama wajawazito ambayo itakuwa ina vitanda 11. Mheshimiwa Rais, na hapa unaweza kuona kuna mlango umeandikwa exit. Huu mlango lengo lake ni kuunganisha kati ya huduma za jengo la mwaka 1950 na hili jengo letu lipya. Sasa hapa kutakuwa kuna cubicles 11, lakini katika jengo la zamani kulikuwa kuna cubicles 8, ambapo sasa kwa ujumla itasababisha kuwa na cubicles 19. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika kabisa akina mama 19 wanaweza kupata huduma hizo kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo kuna operating theater ya karibu, lakini vile vile kuna vyumba vya wards ambapo kimsingi tuna general wards ni kama ambavyo inaonekana, lakini vile vile nayo iko katika mfumo wa cubicles ili kuweza ku enhance privacy katika ile eneo. Lakini vile vile tuna private ward ambapo itakuwa ni kuna chumba na choo ambapo tutakuwa tuna vyumba 56 vya staili hiyo, lakini vile vile tutakuwa na vyumba viwili vya familia.
Mheshimiwa Rais, karibu sana Mbeya. Naomba niseme machache namna ambavyo jengo hili litatusaidia katika utoaji wa huduma. Kwanza, kama alivyosema aliyetangulia, tutaongeza uwezo wa kutoa huduma kutoka uwezo wa kulaza wagonjwa 156 mpaka 379, kwa sababu jengo hili peke yake litakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa ndani 223. Hii itamfanya mama aweze kupata huduma katika hali ya staha. Kwa mfano, vyumba vyetu vya kujifungulia vimetengenezwa katika namna ambayo mama ataruhusiwa kuingia na mwenza wake au msaidizi yeyote atakayemchagua ili aweze kumsaidia katika kipindi chote cha kujifungua. Lakini katika upande wa wagonjwa mahututi, mwanzoni tulikuwa tunawapeleka kule hospitali kuu, lakini kupitia hivi vyumba, hiki chumba cha ICU chenye uwezo wa kuchukua wagonjwa 10, tutaweza kutoa huduma hizo hapa hapa. Lakini pia katika mipango ya baadaye tunategemea kusaidia akina mama wenye changamoto za kujifungua, za kupata ujauzito, kwa maana ya mambo ya infertility kwa kitaalamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba wataalamu wetu, ili jengo litasaidia kutoa hizo huduma, na kwa sababu tuko mpakani, tunaamini tutakuwa na huduma pia za medical tourism, kwa sababu watu kutoka Zambia, kutoka Malawi, hata hivi sasa hizi wanakuja, lakini uwepo wa jengo hili utasaidia sisi tuweze kufanya vizuri. Nimalizie kwa kukushukuru sana sana kwamba hivi karibuni tumepewa muundo kuelekea kuwa taasisi, na tunaamini sasa tutapewa kuwa taasisi kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais.
Makofi, makofi.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, sasa nikuombe kwa ridhaa yako uongozane na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Naomba tushangilie, tushangilie, naomba tushangilie. Naam. Sasa Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Waziri yuko pale na Mheshimiwa Spika mwenye jimbo lake yuko hapo. Tupige makofi Mheshimiwa anaweka maneno mazuri yako hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiwe la msingi la jiwe la jengo la huduma ya afya ya mama na mtoto hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 5 Agosti 2022. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa anakuongoza uende utembelee baadhi ya maeneo, baadaye utakuja kuzungumza na wananchi mahali pale.
Rais anakuja kwa ajili ya kutusalimia na kuzungumza nasi. Naomba tutulie.
Hivi mnawekaje wireless kwenda kule? Kuna obstacle ya majengo yote haya.
Mama Samia oye!
Mnawekaje wireless kwenda kule wakati kuna obstacle ya majengo?
Naomba tunyoshe mikono tupige kwa furaha namna hii.
Ni kwamba hata jana tumeangalia tukasema kwamba haiwezekani
Nyosha mikono namna
Huwezi kuangalia.
hata kupeleka hata kebe kule ni ngumu.
mikono.
Sawa, kama ingekuwa hivyo, mngefanya live view, tufanye kule live view moja. Live view nyingine uje napokea hapa. Ayo, ndio maana nimekuuliza mara mbili mbili. Una hakika wireless kule itafika?
Wakati na nani?
Kazi hapa ambayo umefika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wanawake wa Mbeya hawa hawatakusahau kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya ya kuhakikisha watajifungua na kupata huduma za mama na mtoto katika mazingira salama. Karibu sana Mheshimiwa Rais, uwasalimie.
Haya, Mbeya oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ndugu zangu wana Mbeya, nimeingia Mbeya leo, nitakuwepo kwa siku 3 mpaka nifunge nane nane. Lakini asubuhi hii nimeanza na kuzindua mradi wa maji kule Mbarali, mradi ambao utahudumia watu 80-90 elfu. Na sasa hivi nimekuja kuweka jiwe la msingi kwenye hospitali yetu hii. Ndugu zangu, mwaka 2020 tulipokuja kuomba kura, tulisema serikali iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi tutaendeleza huduma za kijamii ikiwemo maji safi na salama, huduma za afya, elimu kwa watoto wetu, lakini umeme katika vijiji vyote pamoja na mambo mengine. Sasa tunachokifanya hapa leo, nimekuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii ya mama na mtoto ya kanda hii Nyanda za Juu Kusini. Tumetoa fedha yote hiyo kujenga jengo hili kwa sababu mimi kama mama, kazi inayofanywa humu ndani naifahamu vizuri na ninaelewa kwamba ni kazi ambayo inahitaji mazingira mazuri sana, lakini inahitaji pia unapokuwa unamtumikia Mungu kuifanya ile kazi aliyotupangia wanawake, unahitaji faraja. Na kwa maana hiyo hospitali hii tumeweka pamoja vile vyumba vya kuleta wanadamu duniani, tumeweka na mwenza wako atakuwemo humo ndani, kwa sababu kazi ya kutengeneza kile kiumbe mliifanya pamoja, akushuhudie siku unatoa kile kiumbe, naone hali unayokuwa nayo mwanamke siku ile, ili wajenge mapenzi upande wetu. Kina mama oye! Hospitali hii itatoka kulaza wagonjwa 150 hadi 300 na kwa kanda nzima. Lakini pamoja na hospitali hii, pamoja na kwamba hapa Mbeya watakaoingia hapa ni wakina mama wote wa hali zote, lakini wa kutoka maeneo mengine ni wale watakaokuwa na hali ngumu ndio wataletwa hapa. Kwa hiyo hakuna haja sasa ya kutoka mbali kwenda mbali. Hospitali yetu ya kanda iko hapa. Lakini nilikuwa nanong'ona na Wizara ya Afya, tukasema kwamba kwa wale kina mama wajawazito watakaoonekana wana matatizo mapema, basi tujitahidi kuweka eneo la wale kina mama kufikia hapa, wafikie hapa ili wakati wao ukifika yupo karibu na huduma, kuliko kumwacha kule kumkimbiza siku ya mwisho. Hilo nalo tunakwenda kupekua kwenye mifuko yetu, ikiwezekana tutaweka eneo la kina mama kutoka mbali waweze kufikia hapa. Tunafanya yote hayo ili Nini? Kuhifadhi au kuokoa maisha ya kina mama na watoto. Tunaokoa maisha ya kina mama na watoto. Na kwa kufanya hivi, tumefanya hivi upande huu, kanda hii, lakini na kanda nyingine tumeweka huduma kadhaa za aina hii, na tumeweza kwa kiasi kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, lakini pia vifo vya watoto wetu. Kwa hiyo niwaahidi kama tulivyoagizwa na Chama cha Mapinduzi kwamba tutaendelea kufanya huduma hizi kwa Tanzania yote. Sasa leo nimekuja kuweka jiwe la msingi, hospitali imefikia kiwango hiki, lakini najua wamenitega hawa viongozi wa mkoa, kwa sababu ukiweka jiwe la msingi rais lazima urudi uje kufungua, vinginevyo umwite rais wa nchi nyingine aje kufungua. Kwa hiyo nitarudi kuja kufungua, na ujenzi huu umefikia asilimia kwenye 80 na mambo madogo madogo ndio yamebaki. Watakapomaliza wataniarifu, nitarudi kuja kufungua. Siku hiyo tutazungumza mengi zaidi. Leo kwa sababu nina vituo vingi vya kusimama, naomba niishie hapo, niwapongeze kwa kupata mradi mkubwa huu, niwapongeze sana, na tutakuja kuzungumza siku nyingine nikija kwenye ufunguzi. Lakini niwapongeze madaktari wetu, wauguzi na wote wanaofanya kazi hapa. Kazi kubwa sana inafanyika hapa, hongereni sana. Mnatumikia kazi ambayo Mungu aliwachagua muitumikie. Kama mimi mwenzenu natumikia kazi ambayo Mungu alinichagua niitumikie. Sasa nanyi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu alikopangwa na Mungu atumike kwa kadri anavyoweza. Nawaombea kila laheri, mambo yenu mazuri, na nitaendelea kuyaangalia. Tutaendelea kuyaangalia kwa sababu tunajua kazi mnayoifanya. Kwa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu niendelee. Na Mungu awabariki sana, Mungu awajalie salama. Asanteni sana.
Funga tu. Ameshazima saa nyingi huku.